Habari, karibu Chuo TV. Leo nitaelekeza namna ya kutumia WhatsApp kwenye kompyuta yako. Kitu cha kwanza cha kuhakikisha, nitahakikisha kwamba simu yangu inakuwa na kompyuta yangu, samahani, kompyuta yangu inakuwa na program inayoitwa BlueStacks, ambayo ni hii hapa, nishaipata kwangu. Hii utaipata katika mitandao baada ya kudownload huko BlueStacks, utakuja kuipata hiyo program. Ukishaipata hiyo program utaifungua sasa. Baada ya kushaiset kila kitu, sasa ndio unaanza kuifanyia kazi, utaifungua. Kwa hapa itakuwa inakuruhusu wewe moja kwa moja kutumia WhatsApp yako katika kompyuta. Itakuwa inafanya kazi kama simu tu. Kwa kama kompyuta yako ina uwezo wa kupiga picha, utapiga picha kama kawaida yani, na mambo mengine yanayofanana na hayo yani. Kwa hiyo utaenjoy tu. Na humu katika hii BlueStacks unaweza ukaweka app kama simu. Kwa hiyo kompyuta yako inaweza ika-act kama simu kabisa. Inaweza ukafanya WhatsApp call, ikapiga simu, na inaweza kaingiza program yoyote ile, magame ya kwenye simu ambayo ushawahi unayapenda, na program mbalimbali za simu zinaweza zikaingiza kwenye kompyuta yako na ukafanya kazi kama kawaida ukiwa tu na hii program nayokuambia inaitwa BlueStacks. Hii ndio BlueStacks yenyewe nayokuambia hapa. Itaanza kusoma, inaanza kusoma hiyo program hapo kwa mpaka nitahakikisha hii bar inajaa yote hii. Huo blue wote unajaa. Baada ya kujaa huo blue, kama kuna sehemu ya Play Store huko nitaingia, nitaikuta, nita download kama nataka WhatsApp, nitaset kila kitu kama nataka, au kama kuna program za Instagram nikitaka application zake nitaweka. Kwa hiyo app yoyote unaweza ukafanya kazi ukiwa nayo katika hii BlueStacks na katika kompyuta yako. Kwa hiyo inakuwa haina haja tena wewe kuwa na smartphone. Unaweza kwa kompyuta yako tu ambayo ni laptop au aina nyingine, unaweza ukafanya kila kitu humo, au hata ziwe ni iPad na nini, unaweza ukafanya kila kitu ili tu uwe na hii BlueStacks. Hapa inaendelea kufunguka, inaendelea kufunguka hapa kwa mpaka hiyo bar ijae. Kwa kama nilivyosema awali, unaweza ukajaza kila kitu, kila app ambayo unaipenda imu ikaingia, wala haina shida yoyote yani kuweka hapo humo. Kwa hiyo nasoma ili tu kuhakikisha kompyuta yako umeunganisha vizuri na internet. Au kama ni laptop yako iko vizuri katika internet, wala hapa huna shida. Utachat na kila mtu ambaye unataka, kuweka app zote unazozitaka, app zozote zile za kwenye simu. Unaona simu hapa inaingiza app huku, zote zinaingia kama kawaida bila wasiwasi wowote. Hapa shamaliza, shasoma, shamaliza. Kwa hiyo issue nitakayoifanya hapa mimi, issue kubwa ambayo nitaifanya hapa ni kuingia kwenye App Center kama nataka. Kuna baadhi ya program nishaziweka humu. Kwa mfano WhatsApp nishaiweka, ninayo hapa. Nina WhatsApp, na hii Parallel Space. Umeona? Basi baada ya kuweka hapo WhatsApp, naweza nikafungua WhatsApp yangu. Ila kuna program nyingi ambazo unaweza ukaamua kuziweka, ni mapenzi yako wewe mwenyewe tu kwamba umo wewe uweke nini. Hapo WhatsApp yangu itakuja, itafunguka. Kwa hii screen yote inakuwa kama ni simu, unaona kama hivi. Ishafunguka hapa WhatsApp yangu. Kwa hiyo naweza nikaendelea kufanya mambo ambayo na nini Mambo ambayo nayahitaji sasa mimi mwenyewe. Si unaona? Kuna baadhi ya app nikitaka niende vile vile kwenye app hizo my app, naweza nikaingia huko. Kama nataka nifungue app center, naweza nikaingia kwenye app center kama ninavyotaka. Unaona? Kwa chochote kile ambacho nataka nikifanya naweza kiandika. Labda nataka hapo hapa na search hapo, labda kama nataka ba Instagram kwa mfano. Labda kama nataka Instagram naweza nikaisearch hapa. Unaona? Kwa kama nimetaka Instagram inaniletea hii hapa, inaniambia Instagram ni hii hapa. Kwa hiyo nitaka kuinstall nabonyeza tu hapo na install kama nataka, itafunguka, nitaseti kila kitu kama kwenye simu tu. Kwa hiyo kwa video kama hizi na zingine, tafadhali subscribe hapa Chuo TV. Vile vile usisahau kucomment, usisahau kulike. Vile tunakaribisha wageni jamani, mnaweza mkashare na wenzenu video ambazo mnajifunza hapa ili tuweze kusaidia na watu wengine zaidi. Kikubwa sana sana usisahau kusubscribe, kulike, vile kudislike nayo inaruhusiwa kama video hujaipenda una dislike, ili niweze kujua mitazamo yenu na maoni yenu katika hizi video ninazoziweka. Asante sana.